Sasa hivi ni kipindi cha kuomba Chevening Scholarship. Ni udhamini ambao ni mkubwa mno kwa hapa duniani wa kwenda kusoma Uingereza. Sasa the best way ni kuongea na mtu ambaye ni mnufaika, the former Chevening Scholar. Karibu sana Catherine.
Asante. Naitwa Catherine Hiza. Ni mnufaika wa Chevening Scholarship mwaka 2019 2020. Nilisoma Masters of Arts in International Education and Development katika chuo cha Sussex ambacho kiko Brighton, mjini Uingereza, nchini Uingereza.
Uingereza. Kozi kwa muda gani?
Kozi ni ya mwaka mmoja, nilienda Septemba mwishoni mwaka 2019 na Septemba 2020 tukawa tumemaliza.
Tuanze maswali ambayo ni basic kuhusiana na scholarship.
Ndio.
Kabla hatujazungumzia competitiveness yake na mambo mengineyo. Wanakulipia nauli,
Yes, ni full funded scholarship kwa maana kwamba wanalipa nauli, wanalipa visa na wanakupa stipend ya kutumia.
wanakulipia visa.
Naposema stipend, inategemea unakaa wapi.
Ilikuwa paundi ngapi ilikuwa kwa mwezi?
Mimi nilikuwa nakaa Brighton, ilikuwa ni kama 1,100 au elfu moja na, ehe.
Paundi hiyo ambayo ni kama zaidi ya dola 1,500, maanake ni zaidi ya almost karibia milioni 4
Lakini yeah, kwa ambayo itaweza kukutosha wewe kukaa, yani kupata sehemu ya kukaa na matumizi mengine na change kubaki kidogo, yeah.
na change kubaki kidogo kutegemea na unavyotumia. Maanake ni nini hiyo hapo? Nataka nikukumbusha Watanzania. Mtu Mtanzania unakuta kwamba anahangaika kwamba hii job security, anahangaika kwamba vurumai nyinginezo, lakini wewe ukitumia ile concept kwamba scholarship ni opportunity ya kupata ajira, yani kama ajira, maanake ni kwamba unalipwa hela ambayo ni nzuri kuweza kufanya kusoma kwa manufaa yako, kuweza kujiendeleza. Kwa hiyo ni sababu kubwa watu wengi kwa nini inabidi waichukulie serious hizi masuala mazima ya scholarship.
Yeah, na pia wana kulipia kwa attend meetings za kule ndani. Mfano kunakuwa na zile farewell, kunakuwa na welcome meeting ambazo wanafanyiwa wanafunzi ambao wameenda kupitia Chevening Scholarship.
Wewe ulipigiwa pande na mtu au ilikuwaje kuwaje? Kwa sababu tunafahamu kwamba kuna watu wengine wana hizi stories za mtaani kwamba wanachaguliana, lakini mimi nafahamu masuala ya scholarship kwamba process iko very open, iko very strict, kuonekana kwamba bwana ni 1 2 3 4 na ni competitive. Step zake ni zipi kwa haraka haraka?
Kikubwa kwa nini naweza kusema mtu kiapply Chevening Scholarship unaweza kuwa na uhakika wa kupata kwa 80%, kwa sababu unaenda kwenye mchakato wa essays, utaandika essays na kama wenyewe wanavyosema kwamba Chevening Scholarship is also based on connection. Kwa hiyo ina maana ili uweze kuandika essays zako na kuwa na uhakika nazo vizuri, ni vizuri uka connect na wale ambao walikushawahi kupata nyuma. Kwa hiyo wale watakusaidia kwenye kureview.
Mbinu za kivita.
Kwa sababu kila scholarship ina sheria zake, yani kwamba wanataka essay zako ziwe hivi.
Yeah.
Kwa hiyo na kwa upande wa Chevening ni hivyo hivyo, wanataka kuona ile competence based, ulifanya nini, faida yake ilikuwa nini na hasara ilikuwa nini, na ulitegemea labda kupata nini na umepata nini kwa baada ya muda mfupi, kwa hiyo au muda mrefu. Kwa hiyo ni vizuri ukiandika essay yako ukaiandika, ni maswali manne, lakini unaweza ukaona ni mepesi lakini ni magumu.
Yeah, SN.
Kwa hiyo utakapokuwa umeandika ni vizuri ukampa labda scholar ambaye alishawahi kupata akakusaidia kuangalia na kureview ile essay na kukuambia labda okay, kuna language problem, kwa sababu sisi ni wazungumzaji wa Kiswahili na tunatumia sana Kiswahili kama yes.
Tunafikiria kwa Kiswahili afu tunaandika kwa Kiingereza.
Kwa hiyo atakusaidia kuangalia matatizo ya lugha ambayo umeapply mule, kwa sababu anaenda kureview essay yako, hajui kama wewe una shida ya Kiingereza. Kwa hiyo ina maana ukizitengeneza essay zako katika muundo mzuri, ina maana hiyo ni chance mojawapo. Chance ya pili, ukifuata sheria zile ambazo ni star approach ambazo zitaonyesha maybe situation nini katika mambo ya leaderships na connection, vitu ambavyo ulikuwa umevifanya nchini kwako ndani ya hiyo kuanzia miaka 2 na kuendelea.
Yeah.
Then ukisha submit essay, kuna mchakato unategemea na mipango yao kwa mwaka huo. Kuna kipindi ambacho sisi tuliapply kulikuwa na long listed, afu akaja short listed. Kwa hiyo ina maana essay imepita kwenye mchakato fulani, imepita, ina maana kwenye eligibility imepita, na labda kwenye mchakato wa pili umepita, sasa mnasubiria labda kuwa short listed.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa ukienda katika phases ambazo zinakutia moyo kwamba okay, hichi kitu ninachoenda kukifanya kiko real. Kwa hiyo kingine pia baada ya kuwa umekuwa labda kama ni shortlisted au imeenda moja kwa moja, umesha submit sasa mwezi wa 11, application yako mwezi wa 11, by mwezi wa pili waga wanaita watu kwa ajili ya interview.
Ndio.
Kwa hiyo utapokea barua kama utapokea email kama umeitwa kwenye interview, then uta attend. Na hata kwenye upande wa interview pia ukikutana na watu ambao walishawahi kunufaika na hiyo scholarship wanaweza kukupa Jinsi ya kujibu maswali, how to appear kwenye siku ya interview na vitu vingine, nini usiruhusu.
Hints hizo. Hata kuvaa tu, usije umevaa nguo ya ajabu ajabu.
Yes, yeah, kwamba ukiwa unaenda na kitop chako kiko wazi, kwa maana
Au unaenda Uingereza afu umevaa nguo yenye bendera ya Uingereza imechomwa moto.
exactly, uvae suti, jinsi ya kupresent kwa watu, eye contact na vitu vingine. Kwa hiyo
Faili, jinsi ya kupanga zile document zako, kwamba tupatie document fulani unaweza kufungua dakika 10.
na jinsi ya kubehave ukifika embassy, kusalimia watu. Kuna zile tabia zetu ambazo sisi tunazo ambazo tunazichukulia ni kawaida, lakini kwa wenzetu inawezekana zikawa tabia ambazo ni tofauti. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watakutrain how to consider ukiwa unaenda kwenye interview. Yes, kwa baada ya hapo pia kama umepata utapata majibu. Nafikiri inakuwa ni kipindi cha mwezi wa sita, wa sita mpaka wa saba, then mtajiandaa kwa ajili ya processes zinazofuata. Na uzuri wa Chevening unaweza ukaanza kujua vitu vingi, kwa sababu kama ulishafanya connection na watu, ina maana utajua vitu vingi kabla haujaenda UK, au ukagundua kupata kuwajua wenzio ambao unaenda kusoma nao kabla haujafika UK. Kwa hiyo ni mchakato ambao uko so open na ni mzuri, na kikubwa ambacho nimekiona sasa hivi, namba ya wanaoenda kusoma imeongezeka pia, sababu miaka kama 8 ngapi nyuma walikuwa wanaenda watano, sasa hivi tunapata scholars mpaka 18 ambao wanaenda UK.
Kutoka katika nchi moja kama Tanzania ya.
Yeah.
Na kitu kingine ni kwamba nataka kuongezea watu, huwa tunapata ugumu sana kuweza kutafuta referees, lakini uzuri wa Chevening huto submit recommendation right away.
Exactly.
Hiyo inasaidia kupunguza kufocus kwenye zile essay zako. Essay ni essay kweli, sio utani jamani.
Yeah. Na yani katika miaka mingi zimekuwa ni maswali hayo hayo na watu wanashindwa kuandika.
Ndio hapo wajiulize kwa nini. Kwa hiyo hii ni serious issue. Sio unazima moto, imebaki siku 3 ndio nakuzima moto.
Yeah, kuna watu wako vizuri kwamba anaweza kuelezea story yake vizuri kwamba wapo. I have a friend ambaye alishapata, yeye aliandika almost 2 days to deadline na akapata. Kwa hiyo lakini ni vizuri kupata guidance kwa sababu alikuja kugundua baadaye kwamba naenda kwenye interview, naenda kwenye nini, yani alivyokuwa akitembelea social media nakuta kwamba kuna watu wanajiandaa zaidi, kwa sababu ukawa ukijua katika wanao apply wote watachukuliwa moja ya tatu ya wanao apply duniani, kwamba Kwa hiyo hushindani na watu wachache, unashindana na watu global, yani kwa maana dunia nzima.
Una plot 60,000.
Ni scholarship ambayo inaombwa na watu wote duniani. Kwa hiyo chance yake pia kupata ni ndogo, kwa hiyo inabidi ujiandae. Kwa hiyo ni kujitoa kwa 100% ili kuweza kufanikiwa kile ambacho unakitaka kwa wakati huo.
Nashukuru sana kwanza kwa kuweza kushare hiyo experience yako na watu kujua, lakini kubwa zaidi tunataka kuwaomba Watanzania wengi, hata kama hii video unaikutana nayo wewe utafuti scholarship, forward this video kwa watu wengineo. Hicho ndio tunachoshindwa sisi Watanzania. Tuna forward hii video ya Mzee Mpili akiwa anashangilia, lakini ikiwa ni scholarship, mimi hainihusu hii hapa. To keep to share this information, na kuhusu haikuhusu is a good thing, tuzidi kushare ili watu wengi waweze kuzipata.
Ya, na pia cha kuongezea kama alivyosema Ernest, kama unafikiri kwamba una kazi yako hapa, unaweza kuomba likizo hata bila malipo na ukaenda, kwa sababu ukiwa UK unaruhusiwa kufanya kazi masaa 20 kwa wiki. Kwa hiyo kama una familia yako au una ndugu zako ambao unafikiri kwamba unahitaji kuwasupport, unaweza kuwasupport kwa maana utakuwa na muda wa kufanya kazi. Kwa hiyo ni kupangilia ratiba yako, na maprofesa ambao wanafundisha pia wanaelewa. Kwa hiyo unaweza kaa ni lecture masaa 3 4, ukaattend masaa 3, hilo moja, labda ukamwomba lecture kwamba unawahi kwenye ofisi, kwa sababu hata na wao wana encourage watu kufanya kazi. Kwa hiyo usihofu kwamba nitakwenda kusoma afu nitashinda kuhudumia familia yangu, hapana. Na ukifanya the minimum ambayo unaweza kupata ni £500 mpaka 600 kwa mwezi. Kwa hiyo stipend ambayo unakuwa unapewa.
On top of that kuna ile hela yako ya 1200.
Kwa hiyo exactly ni wewe kujipanga, kama unaweza kukaa chuoni au unaweza kutafuta sehemu kukaa ambayo bei ni nafuu kidogo, uko na budget kuweza kusaidia nyumbani. Kwa hiyo na vile vile kama chuo kikiisha, kama visa bado ipo, unaruhusiwa pia kufanya kazi hapo. Unaweza kufanya kazi full time hata kama ni masaa 40 kwa wiki, pia ukasaidia familia yako nyumbani. Kwa hiyo na kwa ambao watapenda kwenda labda na familia zao, kama ni mme au mke anabeba partner wake, partner anafanya kazi fully kama raia wa kule, yani dakika 40 kuendelea, masaa 40 kwa wiki na kuendelea. Kwa hiyo mnaweza mkasaidiana na mambo mengine yakaenda vizuri pia.
Tunashukuru sana.